Haleluya. Maisha yamekusudiwa kuwa progressive, kuwa endelevu. Kulingana na Biblia, kubaki mahali pamoja si mpango wa Mungu. Kulingana na muktadha wa neno la Mungu, kudumu mahali pamoja si mpango wa Jehova. Mungu anakusudia kama vile inavyotendeka katika asili, ndivyo ambavyo itendeke katika roho. Vile mtoto anazaliwa, vile mtoto anaanza kufanya nini? Kutembea au kutambaa? Anatambaa, anasimama kwanza au anakimbia kwanza? Anasimama, baadaye anakimbia, baadaye anakuwa mtu mzima. Vile imetendeka katika mwili ndivyo ambavyo anastahili kutendeka katika roho. Mtu anazaliwa, anakuwa, anaendelea kukua, anapevuka. Usisahau spiritual maturity, upevuko wa kiroho. Anapevuka, anakuwa mtu mzima, anazaa kama vile ambavyo mnazaa kimwili na kiroho anazaa. Huo mchakato huwa nasema mshirika yoyote ambaye anamfurahia Mungu na kumpenda Mungu asikubali kubaki kiwango cha mshirika, atoke hapo. Washirika ni watu ambao hawajielewi, wanakuja leo, kesho hawapo, kesho amekufa, kesho kutwa amefufuka, kesho ni mshirika wa hapa, kesho kutwa ni mshirika wa namna ile. They don't understand, they are confused. Hao wanaitwa washirika. Lakini aame kiwango cha mshirika aje kiwango cha kuwa mwanafunzi. Na kuwa mwanafunzi sio mwisho. Aame kiwango cha kuwa mwanafunzi aingie kiwango cha kuwa mwana. Nahubiri vizuri. Lakini aame tena kiwango cha kuwa mwana aingie kiwango cha kuwa mwana hasa. Yaani mwana halisi, si mwana haramu, mwana halisi. Atoke kwenye kiwango hicho aanze kuingia kiwango cha kuwa kiongozi. Amen. Na si tu kuwa kiongozi, ahame hapo aingie kiwango cha kuwa wakala wa mabadiliko, the agent of change. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama umeseto kwenye kiwango cha mshirika, gusa mwenzako mwambie toka hapo. Sukuma yeye mwambie hama hapo. Kama umefika kiwango cha kuwa tu mwanafunzi, hama hapo. Bwana asifiwe sana. Wengine mko hapa mmeshakuwa watoto lakini hamjawa watoto hasa. Hama hapo. Ingia kiwango cha kuwa mtoto hasa. Mtoto ambaye baba anajivunia kuwa naye. Mtoto ambaye anapewa majukumu. Mtoto ambaye ana uhakika kwamba yeye ni mzaliwa na ni mkuaji wa hilo eneo. Mtoto ambaye hata akikosa Jumapili moja huna wasiwasi naye kwa sababu unajua mtoto ana shughuli fulani. Lakini kuna watoto wa shirika ambaye akikosa Jumapili moja unashikilia moyo, unasema sijui amesha backslide, sijui amesharudi nyuma, sijui amesha ibwa na nani huyu mtoto huyu. Maana yake hajielewi, ameconfusiwa. Akikutana tu na kundi linaimba oyo oyo oyo, huyo anaenda nalo. Akisikia hivyo anasema wow wow wow, huyo anaenda nalo. Ni confuse mtoto huyu, confuse. Nataka Mungu akusaidie leo katika jina la Yesu ili uhame viwango. Sema amina. Jitabirie, sema leo kwa jina la Yesu, sema leo nahama viwango, nahama viwango kwenda kiwango cha juu sana. Amen. Kiwango si tu cha kujiamini, lakini kiwango cha kuaminiwa. Oh, nahubiri vizuri mimi. Nasema ama kiwango cha kuamini na kujiamini, nenda kiwango cha kuaminiwa. The level whereby you can be trusted. Kiwango ambacho unaweza ukaaminiwa. Sijui naongea na nani anaaminiwa hapa jioni ya leo. Lazima sikia, sikia, sikia. Lazima Mungu akuamini, na lazima mchungaji wako akuamini, na lazima kanisa likuamini, maana umejenga uaminifu, na uaminifu haupeanwi, uaminifu unapambaniwa. Aye, nasema uaminifu haupeanwi, uaminifu unapambaniwa. Kadri unavyoishi kidogo kidogo, unaanza kuwa kunaaminiwa kwa madogo, kisha unaaminiwa kwa makubwa. Hata mbingu ikitaka kufanyia surprise, inakuamini kwamba hiyo haitakuangusha. Kuna watu leo wakibarikiwa kidogo na kanisa wanaacha, na kizungu cha Marekani kinaanza, na wanaanza kupandisha masikio yana overtake mabega, wanaanza kutembea kama maninja ambao hawajajifunza uninja, kwa sababu baraka zimemzuru huyo mshirika. Lakini kuna mtoto hapa akiandaliwa, kadri anavyobarikiwa ndivyo anavyonyenyekea, kadri anavyobarikiwa ndivyo anavyotumikia Jehova. Nahubiri vizuri wa Tanzania, kadri anavyobarikiwa ndivyo anavyokuwa baraka zaidi. Sema amina kwa jina la Yesu. Gusa gusa mtu mwambie hama viwango vya kubarikiwa, ingia kiwango cha kuwa baraka.
Ukiingia hicho kiwango cha kuwa baraka hautakwazika. Haleluya. Tena hama kiwango cha kupokea, nenda kiwango cha kutoa. Hey, hey, hey. Maana Biblia inasema it is more blessed to give than to receive. Ni baraka zaidi kutoa kuliko kupokea. Kadri unavyokuwa kuna vitu ambavyo hautasukumwa kuvifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule ukomavu ndani yako utakwambia this is not the right thing. Hiki sio kitu sahihi, kinakupeleka next level. Sasa ngoja niwaambie madhara na matokeo mabaya ya kukaa kwenye kiwango kimoja muda mrefu. Haleluya. Ukiwa haukui, ikiwa umedumu kwa muda mrefu kiwango fulani, inasemekanaga ukifika mahali fulani ukakaa kwa muda mrefu, nini kinaanza kutokea? Cha kwanza, mazoea ya hilo eneo. Yaani unaanza kuzoea. Kuna mtu kadri anavyozidi kuwa mgonjwa anaanza kuzoea, mwisho anahalalisha kwamba mimi piga huwa lazima niwe mgonjwa, na anajua kabisa, anajitabiria kishafika mwezi wa 11 tarehe 23 lazima niwe mgonjwa. Anaanza kujiandaa na dawa kwa sababu amezoea. Amezoea level fulani ya maisha mpaka amekuwa anafanana na hiyo level. Bwana asifiwe sana. Ukianza kuzoea matatizo, matatizo yatakuzoea. Nahubiri vizuri. Thank you. Hallelujah. Nasema ukianza kuzoea matatizo, matatizo yanakuzoea, yanakuwa sehemu ya maisha yako. Yaani ukianza kuzoea kukosa hela, mpaka unaanza kuona ni kawaida. Kutokuwa na hela unaona haikusumbui, kwa sababu unaona ni sawa, niwe nazo nisiwe nazo ni sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo kiwango ni kibaya sana, kwa sababu hayo matatizo na hizo hali hazipaswi kuwa za kudumu kwenye maisha yako. Upande huu ananielewa vizuri kuliko upande huu, lakini kwa sababu ya protocol upande huu asanteni. Upande huu kwa sababu ya mchungaji asanteni kidogo huku. Leo kila mahali kuna wachungaji. So kila mahali nimepata tiki leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi ya kwamba matatizo hatupaswi kuyazoea. Magonjwa hatupaswi kuyazoea. Kukosa hatupaswi kuzoea. Hali ya unyonge hatupaswi kuizoea. Inapaswa kuwa tukio na si mfumo wa maisha. Owi, nasema hiyo inapaswa kuwa tukio na not mfumo wa maisha. Mimi sitashangaa kusema pastor leo sijisikii vizuri naumwa. Sitasema una imani. Kwa sababu tuko katika mwili, mwili unachakaa, mwili unachoka, mwili unaumia. Lakini wewe Jumatatu mgonjwa, Jumanne mgonjwa, Jumatano mgonjwa, Jumapili mgonjwa, Januari mgonjwa, Februari mgonjwa, March, December, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mgonjwa, mpaka umehalalisha kwamba mimi ni mgonjwa. Tena unaongezea na kivumishi cha sifa, unasema mimi ni mgonjwa sugu. Sugu ni kivumishi cha sifa, yaani umekuwa mgonjwa lakini sugu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Tabiria hiyo hali, sema huu ugonjwa sio haki yangu. Hey, nasema sitakuwa mgonjwa kabisa. Haleluya. Kwa hiyo hata ukijikuta ni mgonjwa, unauambia ugonjwa, hii sio standards yangu, hii sio status yangu, hii sio haki yangu kisheria, hii sio nafasi yangu, this is not my position, hii sio hali yangu. Ninajua kwamba mimi nafasi yangu ni hapa panaitwa mpenzi. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Mahali hapa panaitwa ulituma neno lake kutuponya na kututoa katika shida zetu. Mahali hapa panaitwa yeye mwenyewe alichukua udhaifu wake juu ya miili yetu, alichukua udhaifu wetu juu ya mwili wake, na kwa mapigo yake tulipona na tumepona. Hiyo ndio nafasi yangu katika jina la Yesu. Haleluya Tanzania. Watu wa Mungu, tangaza kwamba wewe si mdhaifu kwa jina la Yesu. So ukianza kuwa mahali pamoja, unaanza kuzoea, unaanza kuona ni mfumo wa maisha. Jambo la pili, ukidumu mahali pamoja kwa muda mrefu, unakosa kitu kinaitwa creativity, ubunifu wa kutatua hilo tatizo. Unajua ukijikuta kwenye shida masiku fulani, unaanza kuwa na akili ya kubuni. Yaani unaanza kutumia kile nilichokwambia. Unaamini kwa moyo, lakini una figure out kwa akili zako kwamba hapa ndatokaje. Bwana asifiwe sana. Hebu niulize swali, mabibi na mabwana. Ukijikuta umeingia kwenye shimo la choo, labda nisikutishe sana, Umeingia kwenye kisima kilichochimbwa kina maji, alafu uko ndani ya shimo. Akili yako itakutumaje kwanza? Umeingia ndani ya shimo, tuamini kwamba si mengi haijakufunika ukakufa. Maana haikufunika kuogelea ni issue kwenye shimo. Sasa maji yanafika humu, uko ndani ya shimo. Yaani unakaa tu zuzu, yaani unakaa tu unasema tu Bwana, lolote utakalo lifanyike, mapenzi yako yafanyike Bwana, niko tayari. Naikabidhi roho yako yangu mbinguni mwako. Tuma malaika zako nipokee kwa haraka. Ukiwa kwenye kisima cha maji kama hicho unafanyaje? Akili ya kwanza inakwambia hapa ni kilemaa na kufa. Yaani inakwambia una njia moja, ufe au upone. Hii ni do or die game, ni game ya kufa na kupona. Kwa hiyo mara moja akili inaanza kusambaa. Hapa nitafute namna ya kupanda, hapa nipige kelele, hapa nining'inie namna hii, mradi tu kichwa kisije kikazama kwa bahati mbaya. Yaani unaanza kuwa creative. Kwa sababu gani? Unaona hiyo sio halali wewe kukaa hapo. Sasa hiyo tafsiri katika ulimwengu wa roho. Ukijikuta huko mahali umekwama kiroho, kiafya, kimaendeleo, kiuchumi, kiakili, anza kuwa na creative mind, akili ya kiubunifu ya kukutoa mahali ulipo. Hatutoki kwa ujanja ujanja, tunatoka kwa divine principles. Haleluya. Nasema tunatoka kwa kanuni za kimungu. Ndio maana Petro, sema Petro. Sauti hiyo siipendi wa Tanzania, sema Petro. Petro alipofanya nini Petro? Petro, chukua koti Petro. Petro alipojikuta amezama kwa sababu ya kujaribu imani yake. Imani unapojaribu, kuna wakati utajikuta mahali ukutegemea. Kwa sababu it is more dangerous not to take risk than taking risk. Ni hatari sana kuto kuhatarisha kuliko kuhatarisha. Haleluya. Na katika kuhatarisha kuna wakati utakuta umeingia kwenye hatari. Sasa kwenye hatari hiyo ndio inakupatia ubunifu. Petro aliposema Bwana, Bwana akasema naam, kama ni wewe niamuru nije kwako. Mwanaume akaanza kutembea juu ya maji. Jana nimefundisha hiyo kwa undani. Alipoanza kuwaza Kinyakyusa na alipoanza kuangalia wambea wanasemaje na kutoa macho yake kwa Yesu na kuanza kuangalia wingi wa maji, Bible inasema akaanza kuzama. Lakini Petro hakuwa mshirika wa kawaida. Alikuwa ni mtu ambaye anajua matatizo ni tukio, mafanikio ni maisha. Oh, haleluya Tanzania. Akajitambua ya kwamba hapa ni kilema. Parapanda Italia, parapanda. Petro akasema nimebakiwa na sauti moja, kinywa changu akijafungwa. Hata kama macho yamefungwa, kinywa hakijafungwa. Hata kama miguu imefungwa, lakini kinywa hakijafungwa. Ndio Petro akaingiza gia kubwa. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kadri unavyojitahidi, kuna wakina Tobia na Sanballat watakunyamazisha. Watasema nyamaza, unamsumbua mwalimu, nyamaza. Watu wa tabia yako hawafanikiwaji. Kwanza umesoma mpaka darasa ngapi? Umeishia darasa la vidudu wewe. Wewe utaenda wapi? Kabila lako hawafanikiwaji. Wewe utaenda wapi? Mfupi, utaoa nani kanisani? Wewe una macho makubwa kama fisi, nani atakupa kibali? Sauti za wambea na wakina Tobias ni nyingi kuliko sauti ya Mungu. Lakini sauti ya Mungu ina nguvu, sauti ya Mungu ina adhama, sauti ya Mungu ina uweza, sauti ya Mungu inazima mishale, sauti ya Mungu inavunja mierezi, sauti ya Mungu inaleta mapinduzi, sauti ya Mungu inaleta mabadiliko. Na hiyo ndiyo sauti ambayo ninaitangaza jioni ya leo. Hawatakunyamazisha, hawatakuzuia, hawatakustopisha kwa jina la Yesu. Hata wakikusanyika, hawakusanyiki kwa shauri la Bwana, na hivyo hawatafanikiwa. Somebody shout yeah! Hallelujah! Petro sema naam. Mbona wamekunyamazisha? Wewe umeanza tu Yesu, akamwambia nyamaza, funga kidogo. Anasema ila kweli jamani, uungwana wakati mwingine ni mzuri. Katika imani hakuna uungwana. Imani inahitaji watu sugu, wanaitwa violent, wanaitwa aggressive, wanaitwa watu wenye fitina za kiroho. Yaani wanachukua vitu positive na negative wanavikataa mchana kweupe. Toa macho makavu makavu. Haleluya.
Na huo uwezo unao. Huyu amenielewa, nimhubirie, njoo nikuhubirie peke yake, nyinyi wengine nendeni nyumbani tuhubiriane wawili. Nasema huo uwezo unao. Watoto wadogo msiogope, mumemshinda. Kwa nini? Aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yako. Kama imani unayo, wewe ni mshindi, na zaidi ya kushinda, wewe una nguvu, wewe si mnyonge. Nakemea roho ya unyonge kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya kujidharau, ya kuwa inferiority complexity kwa jina la Yesu. Nakataa. Tokeza, hebu jitokeze mbele za watu, jitokeze mbele za mashetani, jitokeze mbele ya ndugu zako, jitokeze mbele ya watesi wako. Tangaza vitu katika ulimwengu wa roho, viite visivyokuwepo kana kwamba vipo. Tabiri juu ya mifupa mikavu, tabiri juu ya hali ya kutokuzaa, tabiri juu ya spiritual blindness and blindness in the name of Jesus. Sema amina. Pushi mtu mwambie jitokeze, jitokeze. Sukuma na yeye jirani yako mwambie jitokeze. Umekaa kambini muda mrefu kwenye cave, kwenye pango. Unachungulia kwenye pango hiyo. Kama wana wa Israeli. Wamekaa siku ngapi po? Siku ngapi walikuwa watokezi wana wa Israeli? Wakati wa Goliath. Siku ngapi walikuwa watokezi? Siku 50, siku ngapi? Tafuta. Siku nyingi. Jamaa Goliath kila siku anakuja kwenye uwanja wa mapambano. Hey! Leteni mtu mmoja hapa nipigane naye hapa. Jitu la miraba 6 mingi. Bwana asifiwe sana. Anasema tena Goliath, Goliath ana mkwala. Nikimpiga tunateka nchi nzima. Akinipiga tunakuwa mateka wenu. Siku nafikia 40. Almost 40 days kama sikosei. Kila siku asubuhi jamaa linatokea. Ukikuja tu, yuko wapi yule? Leteni mtu nikate kichwa chake mara moja. Wanaisraeli wanaangalia, wanafyata mkia. Haleluya. Ila ukiyasikia huku kwenye maombi anavyoomba huku, katika jina la Yesu sisi ni zaidi ya washindi. Adui akija kwa njia moja tutamtawanya kwa njia saba. Biblia inasema wakija kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango katika jina la Yesu. Lakini sasa vita imefika, adui ndio huyo. Hey! Siku 40 hawatokei kwenye uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo sana nampenda Daudi aliye na roho ya kufanikiwa, aliye na roho ya kukataa kukataliwa, aliye na jitihada na kuona kesho yake hata kama yuko kwenye pango. Daudi akatokeza, kijana mdogo miaka 17, 18. Daudi akaangalia situation, wapiganaji wote kote kambini, wapiganaji wote wamefyata mkia. Daudi akatokeza akasema, nini mnaogopa ogopa? Wakaambia, dogo usiongee. Siku ngapi? 40. Soma hiyo. Soma my brother. Uje siku 40 ameconfirm. Mama umeipata? Kitabu hicho 40 days. Siku 40 majamaa yatokezi. Yaani miezi mitatu, mwezi mmoja na siku 10. Majamaa wamejificha kambini. Bwana asifiwe sana. Daudi akasema, hey, kabla sijaingia kutoa aibu ya Israeli, niambiwe huyu mtu nikimtoa kichwa nitafanya nini? Nitafanyiwa nini? Kwa nini Daudi aliuliza swali? Ni mbaya kupigana vita isiyo na faida. Nasema ni mbaya, ni upotevu wa nguvu kupigana vita isiyo na faida. Mwingine yuko church ana vita na kila mmoja, ana vita na wamama, ana vita na wazee wa kanisa, ana vita na mchungaji, ana vita na majirani, ana vita na mama mkwe na baba mkwe, ana vita na watoto wake, ana vita na mpaka nafsi yake mwenyewe anapigana naye. Utakonda bure, utakufa bure. Don't fight any battle which has no profit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kujiingiza kwenye mgogoro fulani haitakusaidia, acha. Ukiona kujiingiza kwenye maneno fulani hayatakupa utukufu, acha. Hata kama, sikiliza, si kila neno unalolisikia lazima utafute tafsiri yake. Hapana.
Hallelujah.
Mlisema mimi na tumbo kubwa, mkasema mimi na mimba. Haya, mimba iko wapi? Njoo mpime. Kama haipo, kwa nini uumie uteseke bure?
Amen.
Maana church kuna mambo, unaweza kama umekula tu siku nyingi tumbo limeanza kujaajaa, unasema wanasemeana kwa siri, angalia tumbo limeongezeka. Wewe unaimba praise hapa, jamaa si unaona. Nasikia ndio ulikula viazi asubuhi kamechomoza hivi. Miezi miwili. Sasa ukisikia hiyo maneno na wewe unajua mimba haipo. Kwani mwenye mimba si anaijua iko? Unajua haipo. Kwani utafute mahakimu na majaji na wanasheria na wakuu wa vitengo na kamati ya uchunguzi na tume ya roho mbaya na sijui na mshauri wa mambo ya mimba na mimbaology wataalamu. Kwani uingie kote huko? Haleluya. Kitu kizuri ni kwamba wanachokisema kama hakipo, muda utawathibitisha walikuwa waongo. Maana mimba si miezi 9, wanangoja mwaka na nusu hiyo mimba itokezee. Tena ndo nazidi kuongeza na kitambi. Ndio sikonde, ndio nazidi kuongeza na kitambi kile. Kula na viazi vingine na masoda litokezee hivi kabisa. Ili wangoje na mwaka wa pili wajiulize mbona mimba gani hiyo haitokei. Lakini wewe ukisema kidogo, mlisemaje kidogo, niambieni, leteni mashahidi, utakonda bure. My time is very valuable. Muda wangu ni wa thamani kuliko vikao vyenu. Muone huyu asemi amina na matatizo huyu. Nasema muda wangu ni wa thamani sana. Siwezi kupoteza muda kwa watu ambao hawana maono ya maisha. Haleluya! Usiingie kwenye vita ambayo haikuna faida, achana nayo. So Daudi akauliza faida. Je, kuna faida gani ya kumtoboa kichwa huyu jamaa? Wakaanza kumuorodheshea faida. Ndio maana maandiko yanasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae faida, akupae nguvu, akupae haki ya kupata utajiri. Daudi akasema, nihesabieni faida. Faida ya kwanza, unaoa mtoto wa mfalme. Nani hapendi kuoa mtoto wa mfalme? Ukishaoa mtoto wa mfalme, mara moja unapewa na divine security na tight security. Kwa sababu mtoto wa rais anatritiwa kama rais, mtoto wa mfalme anatritiwa kama mfalme. Kwa hiyo jamaa aliposema, hey, kuoa binti ya mfalme, kama alikuwa na girlfriend wa mtaani huko Uswahilini, nafikiri siku hiyo usiku alimwambia goodbye. Hii mambo ya kuoa watu mnakimbizana mitaa ya Mwananyamala huko hata haina faida. Naenda State House kwa sababu naoa mtoto wa mfalme. Haleluya. Faida ya pili, wanasema kodi zote zitafutwa kwenye ukoo wenu na utahamishwa kutoka Bushi utapelekwa State House, kupelekwa Ikulu. Daudi akasema basi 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 basi. Ambia mtu basi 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 basi. Basi basi basi. Haleluya. Daudi akasema basi kesi imeisha. Sasa sikiza nikwambie jinsi ambavyo kuhama viwango ni ngumu. Daudi alijua kwamba ushindi wa vita hii ni appointment yangu kwa new level. Ushindi wa hii vita itanitambulisha kwenye anga zingine za kimataifa. Bwana asifiwe. Daudi alipojitokeza anaingia vitani, wale wale waliokaa siku 40 bila kujitokeza wakaanza maneno, we Daudi, we Daudi. Nafikiri walikuwa ni Nyakyusa, ugwe Daviti, ugwe Daviti, hey, bikukugoga ugwe Daviti. Bwana asifiwe. Sasa Daudi akasema tulieni wajameni, tulieni. Nyinyi siku 40 zenu zimeisha na mimi ni wakati wangu. Wacha niende nionyeshe nilicho ndani yangu. Daudi akatokezea kabla hajaingia. Nyinyi mnafahamu hiyo story vizuri. Kusoma hiyo story inaleta furaha sana. Maana Sauli akasema okay dogo, ngoja tukupekupe mavazi ya kijeshi maana uendi vitani bila mavazi ya kijeshi. Daudi akayavaa. Alipoanza kutembea mbele, tembea, akitembea mbele kama anarudi nyuma maana ni makubwa mno. Bwana asifiwe. Daudi mguu wake ulikuwa saizi 6, alafu kapewa cha Sauli saizi 12. Kwa hiyo akitembea anaenda namna hii. Daudi akasema hii sijazoea, akatupa mavazi pembeni, akamwambia mzee, wacha niwe natural, wacha niwe original, sitaki kuwa photocopy, wacha niwe original. Hallelujah. Maana ukiwa original kuna neema ya kuwa original. Ukiwa photocopy unapata neema ya kubangaiza bangaiza. Daudi alipokuwa original ndio uso kwa uso na yule mwanaharakati Goliath, dude la mtu limepanda juu mita karibu 10 hivi kwenda juu na limevaa. Ukisoma historia yake Goliath sasa ana mavidole kama mangapi wewe mwanatheolojia? Vidole 12 mkononi, 12 miguuni, 24. Dude hilo. Pande la mtu. Ukiona tu unaanza kusema Bwana, naikabidhi roho yangu mikononi mwako Bwana, mimi mja wako narudi kwako mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipotokea kwenye uwanja wa vita akaelewa principles za ushindi wa kuhama viwango.
Akatambua kwamba hii vita imebeba mambo mawili. Jambo la kwanza, imebeba kumpa mtukufu Mungu au miungu. Hii ni vita ya utukufu, ni fight ya glory. Maana nikishinda Mungu wangu atashangiliwa, nikishindwa Mungu wangu ataaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akajua hii vita si ya kwake na Goliati, ni vita ya Mungu wake na miungu ya Goliati. Daudi akajua nyingine ya kwamba ili nishinde, nisiwe mbubu, nisiwe closed mouth, nisiwe domo lililofungwa. Hii ni vita ya maneno. Maana Goliath alianza mkwala, wewe dogo, nalijia na fimbo hiyo kama mchunga mbuzi. Goliath anatembea kama kawaida yake, maana alishapiga mkwala siku 40, wanaume wote mpaka mfalme alikuwa analala mbele. Kwa hiyo akaona kadogo, akajua Israeli wana matusi na madharau. Yaani katika wote walioshindwa wameletea bwana mdogo. Akaambia wewe nitakuharibu haribu, nitakutafuna tafuna. Kapiga mkwala, kamaliza mkwala. Daudi ametulia, maana ukitaka ushinde unatulia kwanza. Akamwambia wewe leo hii kichwa chako hicho, likichwa lenyewe libaya hilo. Wakati mwingine ni vizuri kumtukana shetani ukiwa na ufunuo. Tusi shetani, mwambie shetani dude baya, huna akili, meno mabaya, angalia miguu yako, shetani usiyetairiwa, wewe zuzu, huna akili. Sema amina. Alipoongea ongea yale maneno, Bible nasema Daudi akaongea, akamwambia Goliath. Hiyo ndio ilikuwa final touch ya ushindi wake. Akamwambia nimekusikia wewe, unachojivunia ni hizo fumo, ni hiyo mikuki, ni hizo ngao, ni hayo mabomu, ni hizo skadi, ni hayo mashoka na hayo mapanga. Mimi sina hivyo. Mimi nitakujia kwa jina. Haleluya. Mimi nitakujia kwa jina. Jina la Bwana wa majeshi. Unaoyatukana leo, Mungu hata kuruhusu utukane na ubebe ushindi. Leo hii kichwa chako ndege wa angani itakuwa ni nyama yao. Jamaa aliposikia hayo maneno akachanganyikiwa. Daudi akalenga lijiwe limoja tu. Maana huhitaji mambo mengi kwenda next level. Nikaufungua kamoja tu kikapata. Leo nahubiri vizuri kuliko jana. Nasema ukikapata kaufunguo kamoja kata kuinua viwango, watu watashangaa. Ndio Daudi akasema kwa jina la Bwana wa majeshi uliyoyatukana na kupiga jiwe moja. Jamaa chali, na maana ahadi lazima itimie. Nafikiri Daudi alikuwa anafanya fanya mazoezi kule, alimrukia acrobatic. Yaani alipiga acrobatic akabinuka. Ningekuwa najua ningebinuka hapo. Alafu akaenda kanyaga kichwa, kachomoa upanga wa adui, kwa sababu adui wanaruhusiwa kula mavi yao na kunywa mikojo yao na kunywa damu yao wenyewe, wasio na adabu. Kata kichwa, alafu akakichukua Daudi, alafu anaenda nacho kwa wana wa Israeli. Woyo woyo woyo, Waisraeli walipokiona ndo woyo woyo woyo, watu haleluya. Kutoka siku ile Daudi hakuwa mtu wa kawaida. Daudi hakuwa mtu wa nyuma nyuma tena. Daudi hakuwa mtu wa kutiatia huruma tena. Status yake ili change completely. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, status yako ibadilike. Kuna vita moja unapambana nayo, ukiishinda kuna watu watakupigia saluti, watakuuliza ulifanyaje fanyaje. Waambie jina la Bwana wa majeshi limenisaidia. Hatuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya kuzimu. Kwa jina la Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni mamlaka, ni power, ni uweza, ni authority. Jina la Yesu lina capacity. Jina la Yesu lina ability ya kubadilisha vilivyokufa vikaishi, vilivyo chini vikainuka, vilivyokataliwa vikakubaliwa. Jina la Yesu ni game changer. Haleluya! Ndio Daudi akaingia next level. Sasa kwa nini wewe uingie next level? Namba moja, muoga. Hata tukiambia hapa ombe, unaomba kithiolojia. Bwana, wewe ni yule Unaishi katikati ya makerubi na maserafi kwenye utukufu wa Shekaina. Yaani mtu anaomba ni kama anamfundisha Mungu vitu viliko huko mbinguni. Unaitembea kwenye makaa ya moto. Mungu wewe ni omnipresent huko. Hayo ndo maombi hayo. Hayo utachelewa sana. Haleluya. Dunia hii ya mashetani mengi, hata kanisani hapo utachelewa sana. Hata chechi hapo mashetani. Ya ndio hayo. Sio yako wapi? Mengi tu yako humo. Kwani unafikiri yanayoumiza ni wakina nani? Si ndio haya hapa. Hata lingine umekaa nalo karibu, sijui liko wapi uliko. So dunia hii ukisubiri hayo maombi ya kithiolojia na ya kuogopa, unaogopa. Kwa sababu hata wadada, hebu tuongee kweli, wadada, tuongee kweli. Kama vita yako imekuwa ni ya kutokuolewa, na unajua kabisa uzuri unao, unajua kabisa Mungu unaye, na sura unayo, na unajua kabisa umri umeenda, na unajua unataka kuolewa. Alafu tukikwambia omba, ndio naomba yale maombi. Baba, uliumba mwanaume na mwanamke. Tena Adamu alipolala baba, ukachomoa ubavu wake moja wa huku, wa huku. Hayo ndio maombi unaomba, unamwelekeza Mungu. Ulichomoa wa huku, wa huku. Alafu ukafanya udongo ukamtengenezea. Sasa Mungu, najua duniani wako watu wengi. Hivi Mungu, inawezekana kweli mmoja katika uliotengenezea ubavu akawa ni ubavu wako? Utaomba hiyo maombi mpaka miaka 20 ishe, hakuna mabadiliko. Bible inasema imani huyaita yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Imani hutangaza mwisho kutoka mwanzo. Unaanza kujiita kabla vijatokea. Usisubiri uitwe uliyebarikiwa, unaanza kujiita. Usisubiri kuitwa aliyepona, unaanza kujisemea. Usisubiri. Mimi ningekuwa mdada, mke wangu sijui hata wewe kwa sababu nilikuwa vizuri sijui. Lakini ningekuwa mdada nilikuwa na maombi ya fujo kweli. Yaani mpaka mbingu ingesema huyu jamaa, huyu dada huyu afanyiwe haraka majibu yake. Maana ningekuwa namwambia Mungu misamiati mpaka Mungu alikuwa anaogopa. Ningeambia Baba, sikukuomba uniumbe mwanamke. Uliniumba mwanamke maana una makusudi. Mungu ulinipa manyonyo ninyonyeshe. Tanyonyesha nini bila kuzaa? Ndazaaje bila kuolewa? Nataka huyo uliyemweka kwa ajili yangu. Njoo! Wewe mwanaume njoo! Ukiomba hiyo mwezi mzima mbingu itasema da, kuna vichaa duniani. Hebu wewe mwanaume hata kama uko kwenye store, nenda bwana kamalize kesi. Haleluya! Nyosha mkono sema muujiza wangu njoo. Sauti kubwa sema baraka zangu njoo. Pesa zangu njoo. Kiwanja changu njoo. Kibali changu njoo. Haya, nisikie wadada sasa, waume waitwa waume zao. Semeni sasa, 1 2 3. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Pokea sawa sawa na haja ya moyo wako. Hata kama yuko Mwanza aje, hata kama yuko Tunduru aje. Radosi kata ya Mazeke aje kwa jina la Yesu. Siwezi kuendelea kuitwa aliyeachwa na aliyekataliwa na asiyeolewa wa ovyo. Njoo katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Ambia mtu, ita mume wako kama ni msichana, ita mume wako tena. Mwambie ita mara ya pili hajasikia vizuri. Haleluya. Sio za Bwana. Najua iko siku Bwana. Hamna. Siku aliyoifanya Bwana ndio hii. Haleluya. So kutoka next hapa ulipo, kutoka hapa kwenda hapa, unahitaji kuwa na maneno ya kutamka kile cha pale wakati uko hapa. Ngoja ni koti kitu fulani ambacho nikiandika hapa. Hivi sijasoma maandiko. Yote yale nilikuwa nasema ni manini kama sio maandiko? Hello? Ni manini yale nilikuwa naongea? Ni maandiko. Lakini ngoja ni koti kitu kimoja hapa niliandika. Nasema hivi, napenda kuandika vitu vya muhimu kikusaidia na wewe. Ndio hiki hapa.
Nasema hivi, we are not what we want to be. Hatuko vile tulitaka kuwa. We are not what we need to be. Hatuko vile tunahitajika kuwa. We are not we are going to be. Hatuko vile tutakavyokuwa. But, sema but, through God we are not what we used to be. Hey! Hallelujah! Kiswahili chake ndio hicho. Hatuko vile tunataka tuwe. Hatuko vile tunastahili kuwa. Hatuko vile tunaenda kuwa. Lakini kupitia Mungu ashukuriwe, hatuko vile tulikuwa. Hey, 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 hey. Hii ni kusema ya kwamba nilivyo leo ni tofauti na nilivyokuwa jana. Hata kama sijawa vile ninavyotaka kuwa kesho, lakini still I am making progress. Ndio Daudi, ndio Paulo anasema jambo moja nalifanya, na sahau yaliyopita, na chuchumilia yaliyo mbele. I am pressing on, I am pushing forward, I am moving on, I am marching on, I am going ahead. Keep on moving, keep on moving, keep on moving, keep on moving. In the name of Jesus, keep on moving. Bwana Yesu asifiwe. Siko kama jana wala siko kama kesho, lakini niko kwenye movement, naendelea. Na wakati unaendelea, endelea kuyaita yasiyokuwepo kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi nimebarikiwa, mimi ni wa kimataifa, mimi si mgonjwa, mimi na hela, mimi nimebarikiwa na watoto wangu na jamaa yangu na mke wangu. Ndoa yangu ni nzuri kuliko ndoa za watu wote Tanzania. Nimebarikiwa, watoto wangu wana akili kuliko watoto wote wa marais Tanzania. Nimebarikiwa, mimi ni mhubiri mkubwa kuliko wahubiri wote East Africa. Nimebarikiwa maana sitakufa kabla ya miaka 100. Nimebarikiwa, naanza kuona picha yangu kubwa, hata kama niko hapa leo, lakini sitaishia hapo milele. Hallelujah. I am not what I want to be, and I am not what I'm supposed to be. But thank God, I am not what I used to be. Zamani nilikuwa nalialia tu kidogo, kidogo tu akusema, hey! Wakusema kidogo tu nazira na chakula. Siku hizi wakikusema ndio naambia ongeza na nyingine. Naambia nimekula kilo moja, ongeza na ya pili. Zamani ukianza kula nyama kidogo kusema unazira na nyama. Siku hizi hauziri. Unakula kilo moja unaambia niongezeni na soda. Watu wauliza huyu jamaa tuliyemsengenya anaitisha, na naambia ongeza na soda ya pili. Haleluya. Eti aliyekusengenya nakupa hela unazira, na hela yako kaa nayo. Mimi nachukua. Yaani ukinisengenya ukinipa nachukua kabisa. Na kwa ujeuri nanunulia na kiatu kimoja cha nguvu. Na nakuja Jumapili natembea kama mwendo wa pole wa gwaride la jeshi la wananchi. Ili uone kwamba zile hela zako ulifikiri ndazira, si zili, nakula. Mimi ndio maana napenda wasengenyaji wawepo wachache angalau, wasiwe wengi, lakini angalau wapo wawe wachache. Wakisengenya sengenya hivi wanaleta afya kwenye maisha yetu. So mshukuru jirani, mwambie asante kwa masengenyo mawili matatu unaoyafanyaga wakati sipo. Haleluya. Hiyo ni malighafi ya kuniinua viwango vingine. Mimi nakwambia hawa kukwaza wakiisha, utabaki mahali pamoja muda mrefu. Kwa sababu kuna promotion nyingine haiji mpaka umelia. Yaani kuna kiwango uami mpaka umelia. Sasa utaliaje bila kukuliza kuwepo? Wa kukuliza ndio huyo. Anaenda kutoa ushahidi wa uongo mpaka wewe mwenyewe unasema jamani, kwa kweli mimi ni mwongo, lakini huu hata shetani mwenyewe anashangaa. Sasa unaenda nyumbani unalia. Ukilia unafunga siku mbili, unaomba kiroho kinakuwa. Maana ulikuwa uombaji mpaka ukwazwe kwazwe namna hii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ni maombi yangu Bwana akuinue viwango. Pastor Joseph, kuja, nataka dakika 2 uombe. Ombea vile watu Mungu anakuongoza. Alafu mimi nitamalizia kwa sekunde kadhaa kutamka neno la baraka. Tusimame kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Haleluya. Wote tusimame. Simama mahali ulipo. Kupitia neno hili tunaamini ya kwamba tunakwenda kuhamishwa viwango vingine.
Nasema kupitia neno hili tunaamini ya kwamba tunaenda viwango vingine. Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba tunakwenda hatua nyingine? Tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Ili uende hatua nyingine lazima uwe violent, utokeze kwa nguvu. Haleluya. Ni vile unaamua kujitamkia wewe mwenyewe. Tunakwenda kuomba maombi ya kujitabilia maisha vile unataka kuwa. Tamka vile unataka hatua zako ziende. Tamka ule umbali unaotaka kwenda. Usikubali kukaa kiwango hicho hicho kimoja. Kwa kadri unavyokaa hivyo hakuna mtu atakutoa hapo. Kwa hivyo tamka maneno vile unataka kwenda mbele kibiashara, vile unataka kwenda mbele kihuduma. Kataa kukaa hali moja. Anza kujitabiria wewe mwenyewe saa hii. Anza kujitabiria wewe mwenyewe saa hii. Anza kutabiria ndoa yako saa hii. Toka kwenye kiti chako, nenda sehemu, zunguka, tabiria maisha yako, tabiria vile unataka kuwa, tabiria biashara yako, tabiria ndoa yako. Kataa kukaa hali moja kwa muda mrefu. Kataa udumavu wa muda mrefu. Kataa kukaa kiwango kile kile muda mrefu. Sema nakataa katika jina la Yesu na kwenda hatua nyingine. Imetosha, imetosha. Ninatoka mahali hapa ninakwenda hatua nyingine. Nimekaa kwa muda mrefu, imetosha. Sasa natamka na kutangaza viwango na hatua mpya katika maisha yangu, viwango na hatua mpya katika huduma yangu, viwango na hatua mpya katika biashara yangu, viwango na hatua mpya katika kazi yangu. Nakataa kugandamizwa, nakataa kufinyiliwa muda mrefu mahali pamoja, nakataa magonjwa yaliyonizoea kwa jina la Yesu. Kataa katika maisha yako, tabiria maisha yako. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Inua sauti yako, kataa hiyo hali, tabiria maisha yako, tabiri afya, tabiri uzima, tabiri uhai. Tamka maisha kwenye kinywa chako, tamka maisha kwenye kinywa chako. Bado sioni watu waliokasirika na hali yao ya zamani, bado sijaona watu waliokasirika na maisha yao ya zamani. Acha kutazama mtu, tazama maisha yako mwenyewe. Acha kuangalia mtu, angalia maisha yako mwenyewe. Tabiria maisha yako mwanamke, tabiria maisha yako mwanaume. Yuko wapi mwanamke anayeweza kuinua sauti yake, machozi yake yabubujike, na Mungu aliye mbinguni asikie sauti yako? Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Raposatarabake ritoromashatarama likosakatarabakreya ripotaramagresiata lekosataramagre liposataramagrosia liktaramagresile ora paramegrosia retaramakosa liprontelimakra. Imetosha kukaa muda mrefu, ni sasa tunaamua kwa jina la Yesu, tunakwenda hatua nyingine, tunakwenda viwango vingine, tunakwenda hatua nyingine, tunainuliwa juu kama tai, tunainuliwa juu sana. Hatutazimia, hatutachoka, hatutalala muda mrefu, hatutakufa hapa, hatufii hapa, bali safari inaendelea. Tunatangaza hakuna kufia hapa, safari inaendelea, safari inaendelea. Japo mawimbi ni mengi, lakini tunatia nanga. Japo mawimbi ni mengi, lakini tunatia nanga. Tunaamini aliyetuita yeye anatuwazia mema. Tunaamini aliyetuita yeye anatuwazia mema. Mwanaume inua sauti, mwanamke inua sauti. Raprosate liprosakata lebesato ritoromashaka lepresika rantoromasha lekesakata. Kiwango cha kulia akileti mabadiliko, ni vile unaamua kutamka maisha yako vile unataka yawe. Kiwango cha kunung'unika akitakusaidia, ni vile unaamua maisha yako vile unataka yawe. Rakosakatarama liposatarama orekrosakle ritorobashakata mezuka reprosia retura makrazo lekresataraba lotoromasharaba likeseketoroba oraprusakle liktaramakosha lebresekete. Maisha yangu yanabadilika, huduma yangu inabadilika, afya yangu inabadilika, kipato changu kinabadilika, uchumi wangu unabadilika, kazi yangu inabadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi Bwana unilaza, kando ya maji ya utulivu wewe uniongoza. Oh, huihuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo Bwana vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi, umenipaka mafuta, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amani ya Mungu itatawala maisha yangu. Amani ya Mungu itaongoza hatua yangu. Amani ya Mungu itafariji watoto wangu. Amani ya Mungu itafariji uzao wangu kwa jina la Yesu. Natamkia uzao wangu hautakuwa wa kawaida. Natamkia huduma yangu haitakuwa ya kawaida, maana Bwana ndiye maficho yangu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Roprosakata likesataraba. Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ropreseklemasha reteria. Oh yes, haleluya, haleluya. Katika hali hiyo naomba sogea mbele huku kitabiri. Sogea mbele huku kitabiri. Sogea mbele hapa watu wote, ili ukitabiria maisha yako, ukiendelea kutabiri maisha yako, sogea mbele. Nakwambia saa kama hizi hutakiwi kuangalia mwingine anafanya nini, unahitaji kuangalia maisha yako. Majira kama haya hutakiwi kuangalia fulani anafanya nini kanisani, unahitaji kutamka kile unataka kwenye maisha yako. Usiangalie mwingine anazungumza nini. Watu wote sogea mbele. Usiangalie nani anazungumza nini, angalia unahitaji nini kwenye maisha yako. Viite kana kwamba vipo, viite vitu hivyo, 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 viite vitu hivyo. Ita afya, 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 ita afya. Nakataa magonjwa, nakataa mateso, nakataa huzuni juu ya maisha yenu. Neema ya Bwana iwatangulie mbele, neema ya Bwana iwasaidie, neema ya Bwana iwavushe, neema ya Bwana iwainue, muhamishwe viwango, msikae mahali hapo muda mrefu. Imetosha kwa jina la Bwana. Natamka na kutangaza kama nabii wa Bwana ya kwamba imetosha. Natamka na kutangaza kama nabii wa Bwana, mateso imetosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Touch, touch, touch. Rakosa tema litaraboko soria literi masharaba. Natangaza na kutamka uzima na maisha. Natangaza na kutamka maji yabubujike ndani yenu, mito ya maji ibubujike ndani yenu. Roprosa katara ribosotoroma leke santarama. Ongeza hatua moja zaidi, ongeza gia moja zaidi, ongeza gia moja zaidi. Oyarababababa seria leketerebecha oyarabagrusa retoromasha rakosakle. Oh yes, nena kwa lugha, nena kwa lugha this time. Usizuie kinywa chako, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, Biblia inasema unatamka siri, unatamka siri. You speak the mystery, you speak the mystery. Roho Mtakatifu awajaze, Roho Mtakatifu awajaze, na mnene siri, na mnene uweza, na mnene upako, na mnene mafuta, na mnene maisha
Rama, rekesekete, riebosantara, lekosalia, rebosiakata, mekosorobasha, rekesata, oyaya, oyaya. Speak the new tongue, speak the new tongue, speak the new tongue. Tamka moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I send the fire. Ninatuma moto sahi, moto sahi, moto sahi, moto sahi, moto sahi, moto sahi, moto sahi. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Sahi, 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 sahi. Ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo. Touch, touch, touch. Ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo. Touch, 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 touch. Pokea moto, pokea moto, kamata moto. Lada za mbinguni zimefunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Minyororo inakatika, minyororo inakatika. I'm here to declare, I'm here to decree the freedom is in our portion. Oh, kramaze kreshidiara repusantara makresa. Uhuru uko nawe, uhuru uko nawe, uhuru uko nawe, uhuru uko nawe. I'm here to declare freedom. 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 Ah! Ah! Spear yako sara lipo santa lekosuya. Yes. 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 In the mighty name of Jesus.
Sante Bwana, imetendeka. Hautazikwa kwenye hiyo kaburi, hautakaa kwenye hiyo shimo ya utelezi, hautadumu kwenye viwango hivyo. There is a lifting in the name of Jesus. Kuinuliwa kwako kumefika. Inua mikono juu, sema: Roho Mtakatifu, naweka agano leo, sirudi chini, naenda juu, kifedha, kiufahamu, kiroho, kiupako, kwa jina la Yesu. Milango yangu imefunguka. Kwa sauti, milango yangu imefunguka kwa jina la Yesu. Kibali changu kimerejea kwa jina la Yesu. Nguvu zangu zimerejea kwa jina la Yesu. Afya yangu imerejea kwa jina la Yesu. Furaha yangu imerejea kwa jina la Yesu. Nguvu zangu zimerejea kwa jina la Yesu. Piga kelele na shangwe. Give God praise, give God praise, give God praise. Give God praise, give God celebration. Shangilia jina hili la Yesu. Shangilia tena na vigele vigele visikike katika kanisa la Betheli, mahali Mungu yupo, mahali vitu vinahubiriwa, mahali injili ya kweli inahubiriwa, mahali kanisa linaongezeka, mahali umasikini unakimbia, mahali nyumba ya Bwana inatengenezwa katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wale wanaoweza kwenda, nendeni mkakae. Iwe kwako neema nyingi zaidi. More grace. More grace, more grace, more grace, more grace, more grace. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. More grace, more grace, more grace. Neema nyingi zaidi katika jina la Yesu. Na uzima. No more regret. Amen. Kiweza kukaa kaa dakika moja. Wache kwa dakika moja wajienjoy kwenye uwepo wa Mungu wao. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Amen. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa kuwe na utulivu. Kuwe na utulivu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Now, mabibi na mabwana, nataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Msaidie huyo. Msaidie, mbebe vizuri. Usibebe kama mtu mwenye pepo, mbebe tu mtu akiwa anaota ndoto zake mbinguni. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Chukua ile bahasha uliopewa jana. Chukua bahasha uliopewa jana. Chukua bahasha uliopewa jana. Bahasha ziko wapi? Bahasha ziko wapi? Haleluya.